Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Hawa Ndanda nao timu nzuri, walijiandaa, wamekuja kucheza na sisi, lakini Mungu ameweza kutusaidia, tumeweza kupata pointi 3.
Unafikiri kipaji ambacho umekionyesha leo au uwezo ambao umeonyesha leo na umekosa mechi kadhaa nyuma, ni nini siri yake mpaka ukaperform kwa uwezo ambao tumeuzoea Erasto Nyoni?
Siku zote ni kwamba mtu anapokuwa injury, anaporejea uwanjani kunakuwa kuna mwalimu ambaye anaweza kuniandaa. Kwa hiyo aliweza kuniandaa mpaka kufikia katika hii mechi ya leo.
Uko fit 100%.
Niko fit kabisa.
Sasa kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 4 Januari dhidi ya Yanga, wewe ni mchezaji ambaye ni mzoefu na tayari umeshacheza na Yanga na umeshacheza Simba. Kwa upande wako na utazamaje huo mchezo?
Mchezo utakuwa mgumu na mchezo kwa kusema kweli utakuwa mzuri kwa sababu Yanga ni timu moja nzuri tofauti na watu wanavyoichukulia. Mimi kama mchezaji na nikiangalia Yanga naiona timu moja nzuri kwa sababu ina wachezaji wazuri, lakini hata sisi pia timu yetu sisi ni timu nzuri. Kwa hiyo na matarajio yangu kwamba timu mechi itakuwa nzuri, itakuwa na ushindani, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kupata matokeo mazuri.
Okay, na watu wengi wanasema pressure inakuwa mbali zaidi kwa mashabiki, nyinyi wachezaji mnakuwa nomo kwa sababu mnacheza na wachezaji ambao tayari mnajuana. Kwa upande wenu inakaaje hii? Kuna pressure yote ambayo huwa mnapata kuelekea kwenye michezo?
Sisi wachezaji pressure inakuwa hakuna kwa sababu sisi ndo kazi yetu, ni kazi yetu, kwa hiyo ni taaluma yetu, kwa sababu hata ukiwa na pressure lazima ucheze. Kwa hiyo ni taaluma yetu. Kwa hiyo sisi kwetu hatuna pressure. Sisi tunataka tu ikifikia siku tuweze kufanya kazi.
Neno la mwisho sasa kwa wana Simba kuelekea kwenye mchezo.
Mimi naomba tu wana Simba wote waweze kujitokeza tarehe 4, waje kutupa support, waje kujaza uwanja. Mimi na imani wataweza kupata matokeo mazuri.
Nashukuru sana.
Amen.